Yuko wapi?
Yupo Doto, Doto upo?
Mara nyingi wife kwenye hizi kazi huwa haji. Hapa maanake mimi nakuwa niko busy, kwa hiyo siwezi kuwa karibu naye masaa mengi, ndio maana nakuwa tu mwenyewe.
Yupo. Sawa. Lete mfuko mmoja, lete mfuko mmoja kwa ajili ya mkurugenzi,
Yes.
Kwanza mi ongereni sana kwanza wa Wasafi Media kwa kuandaa issue kubwa kama hii.
tupige picha.
Wewe kama Vice President na pia kakako Diamond Platnumz alikushirikisha vipi mpaka kuandaa iftari kama hii?
Mseme sasa nyumbani kwamba zimetoka wapi, wageni wakawajua ndugu zako.
Hii kwanza ni jambo kubwa naweza nikasema amelifanya au tumelifanya. Bwana Diamond kualika Waislamu na wasio Waislamu kupata riziki, kutoa msaada na nini.
Hebu pokea, msichoke. Umeamua hapo mikate.
Amealika pia watoto yatima wa sehemu mbalimbali.
Haya, tushike hivi.
Ni jambo la heri na jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu pia. Yeah, hicho ndio nachoweza kusema kwa sasa.
Wewe na Diamond Platnumz ni kati ya mtu na brother zake ambaye pia umetoka mbali sana.
Zile kofia zipo, kofia na t-shirt.
Hivi ni kitu gani ambacho anakusihi zaidi kishafika mfungo wa Ramadhani?
Mbona sasa hivi kofia na t-shirt kama mleti jamani?
Sisi bwana,
Mna baa zenu?
tunaweza kusema tupo karibu sana na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya familia yetu.
Mkaita na kuzipeleka baa za uniform. Sawa.
Mimi mama yangu anaswali sana, mama yake Diamond vivyo hivyo, na tulivyolelewa tumelelewa na mapenzi ya mama kwa kiasi kikubwa.
Simba tuna katikati hapo tunanyanyua sabuni moja moja, tunaanza na nyeupe, watu wa still picture tunaanza na nyeupe, twende kazi.
Kwa hiyo sisi ni watu fulani ambao madrasa tumesoma na nini.
Jema kabisa.
Kwa mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani tunaswali zaidi, tunazidisha ibada na vitu kama hivyo. Yeah.
Sawa, tunabadilisha sabuni.
Na pia bwana, mkifanya hivi mnakuwa mnapata sana baraka. Tumeona pia Diamond Platnumz
Usio na wasiwasi, umefunga turudishe.
ali announce kwamba kuna mpango wa kuwasign wasanii wapya WCB.
Watu wa still picture.
Wewe kama vice president unajisikiaje?
Ukiwa tayari naomba ujuze.
Ni jambo la heri kwa sababu tunaongeza tena, tunaongeza fan base, tunaongeza kazi, tunaongeza kumwajiri mtu mwingine.
Asante sana. Shukrani sana mkurugenzi, utaendelea kubaki hapo.
Kwa hiyo ni jambo la heri pia.
Uga anakushirikia kwa asilimia ngapi Diamond Platnumz pale ambapo anahitaji kuwasajili wasanii wapya WCB?
Ni asilimia 100%. Tunazungumza mara nyingi. Na ndio maana kila unapomwona Diamond na mimi nipo.
Asanteni wasanii.
Sio lazima tukwenda kupiga mziki au sio nini, lakini ni sehemu yote ambayo yeye anakuwepo inahusiana na kazi.
Shukrani sana. Umemaliza mkurugenzi?
Kama na mimi sijasafiri basi lazima niwepo kuangalia vitu vinaendaje.
Shukrani sana. Wasanii mnaweza mkarejea. Mkurugenzi utaendelea kubaki hapo hapo.
Na pia kuelekea kwenye huu mfungo bana, kuna kuwaga tunajifunza mambo mengi sana, na pia kuwa na imani, na pia bwana kuna ile kuoa.
Baba Levo, Mwijaku, karibuni.
Tumeona Diamond Platnumz kati ya wasanii ambao wamekaa muda mrefu kwenye industry na pia umaarufu wake ni mkubwa, lakini hana mke. Unatamani ukiisha mfungo wa Ramadhani Diamond aoe?
Muda.
Hiyo ni mipango ya Mungu. Mungu akihitaji Diamond aoe basi ataoa inshallah.
Mabruk.
Kila kitu Mungu ndo anasimamia.
Kwa kutokana na Diamond kuwa na mahusiano na Zuchu, labda ungetamani zaidi Diamond kumuoa Zuchu?
Mimi nisingependa kuzungumzia mambo hayo. Yeah.
Na pia kwanza nikupongeze DJ kutoka Tanzania kufanya tour kubwa, world tour, nchi tofauti tofauti. Kwako wewe, kwanza tupe experience ya nchi ambazo umetoka tofauti tofauti.
Mimi bwana namshukuru sana Mungu. Namshukuru sana Mungu. Nimeanza taratibu lakini naenda mbali, naenda mbali, na mimi ndo lengo langu kwenda mbali zaidi. Nimeshaenda sana huko US, USA huko, nimeenda wapi? Asia, lakini lengo langu kubwa ni kwenda Europe. Yes. Experience bwana, mimi namshukuru Mungu kwa sababu naenda nchi nyingi sana.
Vijana wako hawa.
Alafu napokelewa vizuri. Na hizo nchi nazoenda siendi kumsindikiza mtu.
Wakati huo wafanyakazi wa Wasafi wote mmeitwa hapa juu na mkurugenzi.
Yaani asilimia kubwa show inakuwa ni yangu, kwamba leo atakuwepo RJ the DJ.
Wasafi kwanza. Wafanyakazi wa Wasafi wote mmeitwa hapa juu.
Watu wanakuja, wanajaa, wanafurahi.
Saulo matelefoni na kuona brother.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Kwa hiyo yeah, nimeenda huko ma Asia, wapi huko US.
Hongera sana. Wafanyakazi wa Wasafi wote
Lengo langu sasa hivi sasa niende tena na ma Europe huko, ma Paris nini, Ibiza, ndo lengo langu la sasa hivi hapa.
tuokoe hapo, kuna muda. Wafanyakazi wa Wasafi wote mnahitajika hapa.
Wadau wengi wa soka na pia wa mashabiki zako walikuwa wanatamani kipindi unafanya ile world tour ungekuwa na album kabisa.
Kama unajijua wewe ni mfanyakazi wa Wasafi, njoo hapa.
Labda kitu kicho ukiona,
Department zote
Yaani vipi?
yani kwenye world tour mashabiki zako walikuwa wanatamani ungekuwa na album kabisa, kila sehemu unapopita unawakilisha lugha yetu ya Kiswahili na pia unawapa, yani unawapa ile album.
Wasafi, Wasafi, kuanzia Wasafi FM mpaka Wasafi TV, Wasafi Baby.
Kiukweli mimi nina album moja na EP moja.
Wasafi.
Album ni ngumu sana kutengeneza.
Hii kampuni ilivyo, unaweza kumwona mtu hapa hapo usijue.
Isitoshe mimi siimbi. Namchukua msanii anaimba nafanya nini? Ni ngumu, investment, pesa nyingi, muda mwingi.
Wasafi.
Ningetamani kufanya hivyo. Na natamani pia nikirudi nirudi na album.
Mifuko ije kwa wingi,
Ndio kitu ambacho nakishughulikia sasa hivi. Yaani ukisikia ngoma basi ujue ngoma zinafuata na album.
mifuko ije kwa wingi.
Album za wasanii wakubwa, wadogo, tofauti tofauti.
Wasafi.
Yeah, experience niliyopata kwenye kutoa album yangu ya kwanza imenigharimu mwaka mmoja na nusu kuitengeneza.
Box ya wagawana.
Ukifanya ngoma na msanii leo unaipata ndani ya miezi 4, miezi 6, yani ni hatari bro. Kwa ni ngumu.
Na pia kwenye albamu yake iliyopita ulifanyaga ngoma na Morgan Heritage kama sikosei. Ni kama ulikuwa unatafuta sana soko la nani la Jamaica. Vipi, ni asilimia ngapi labda ukienda Jamaica mziki wako unakuwa unapokelewa kwa ukubwa?
Nimshukuru Mungu, album yangu ya kwanza nilifanya na Msauzi, nilifanya na Nigeria, nilifanya na Jamaica, nilifanya na mataifa mengi tofauti. Alafu Mungu alisaidia South Africa, Sho Madjozi nyimbo ilifanya vizuri, Nigeria alikuwa KC, alikuwa walikuwa wasanii wa Nigeria wawili watatu kule, nyimbo zikawa zinafanya vizuri. Uganda, Jose Chameleone ilinisaidia sana. Huenda labda ningetoa album mfululizo back to back ingenisaidia zaidi. Lakini yeah, Jamaica nyimbo ilifanya vizuri, nyimbo ikataka kuingia Grammy, lakini mambo tu kidogo yakawa mawili matatu, lakini yeah, kila kitu kilienda sawa.
Tusema wewe utakuwa ndo DJ wa kwanza kutoka East Africa au Africa kuingia kwenye tuzo za Grammy.
Actually ilikuwa sio kuingia kwenye tuzo za Grammy. Ilikuwa ni kwenda kuiwakilisha nyimbo yetu kwenye Grammy, kusubmit, yes.
Na pia malengo ya mwaka huu yapo vipi?
Malengo ya mwaka huu na stick tu kwenye tour, nafanya sasa Tanzania tour sasa hivi, na hiyo Tanzania tour nafanya kwa ukubwa zaidi. Sasa hivi tuko Tanzania, mikoa tumeifanya kama 4 5, bado mikoa kama 20, na mikoa yote tuliofanya watu wamepokea vizuri mno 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 mno. Yaani niwashukuru wapenzi, mashabiki, nani wapenzi wangu mashabiki, niwashukuru sana sana sana. Wanachonionyesha mimi sijawahi kuoneshwa. Mapenzi wanayonionyesha makubwa sana. Yaani naona kwamba kumbe nilikuwa napoteza muda kutokwenda huko mavijijini nini. So yeah, mpaka nimalize Tanzania tour, nataka nifanye Dar es Salaam hapa kwa ukubwa zaidi. Yes.
Na pia kuna clip ambayo ulipost ukiwa Mbeya, kama sikusema, mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, mpaka ukamwambia nani Rayvanny, angalau nipo Mbeya huko, lakini mapokezi ambayo nimepewa ni makubwa sana. Kwanza wewe experience kama hiyo, uliona ulikusanya watu wengi sana, ulijisikiaje?
Faraja bro. Najisikia faraja, ndio kama anavyosema, siendi na mtu ananisindikiza kwamba bana atakusindikiza nani, atakusindikiza nani, nakuwa mwenyewe. Alafu show ya mwisho nilofanya ni Mwanza. Mwanza watu wamenikimbiza mpaka napoenda Kaski pale. Ilikuwa ni noma bro. Ilikuwa ni noma sana.
Labda cha mwisho kabisa kwa mashabiki zako.
Mimi nawapenda zaidi. Najua wengi wanapenda ninavyoigiza na nini. Asilimia kubwa watu wanajua mimi ni muigizaji peke yake na sio DJ. Kwa hiyo mimi nawahakikishia mimi sitoacha kuigiza. Series zinakuja nyingi. Kuna series yangu mwenyewe binafsi inakuja, kuna series tayari nishaifanya. Yaani mzigo unakuja. Kiki inaendelea kwenye TV. Yes, yani nipo kwa ajili yao.
Na pia labda kutamani kufanya documentary ukiwa na Diamond Platnumz, documentary ya pamoja,
Sijawahi kuwaza hicho kitu.
basi nakupa hiyo mimi.
Sawa inshallah. Asante sana.
Kwa asante sana.
Poa poa.